Politics and former Nairobi Woman Representative aspirant Millicent Omanga has decamped from the United Democratic Alliance to the Democratic for the Citizens Party and has been received by the party leader, former Deputy President Rigathi Gachagua. Let's listen in to what the former DP and the DCP party leader had to say about that particular decamping as he welcomed rather Omanga to the DCP party not so long ago.
Tutakuwa na mazungumzo na members ya United Alternative Government wakiwemo Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Cleo Malala, Fred Matiang'i, Martha Karua na kila mtu, kwa sababu lazima tutakuwa na mpango ya kushinda viti yote katika jiji la Nairobi. Na mimi nataka niambie wale watu ya ODM badia ile ya Ruto, hakuna kiti mtapata hata moja katika jiji la Nairobi. We'll make sure. Na mimi niseme hapa jijini Nairobi, nataka niwaeleze nyinyi katika County Assembly ya Nairobi, huyu governor anaumiza watu hapa Nairobi. Ni one term, si one term? Aende asiende? Na mimi nataka pia niombe msamaha. Huyu Sakaja mimi ndio nilimuuza hapa Nairobi, akatusaliti, akageuka wafanyabiashara, amelete goons katika Nairobi, si ndio? Wakishikana na Kasongo wamefanya jiji la Nairobi kuwa jiji ya goons. Ile maneno walienda Haiti, walienda kusoma mambo ya goons kutawala katika taifa la Kenya, na hapa Nairobi ndio wahuni wameletwa kusumbua watu. Huyu governor nataka tusaidiane akuwe one term, si ndio? Kuna wale MCAs ambayo wamekalia viti wanashikana na Sakaja na Kasongo kuumiza watu ya Nairobi. Hawa MCA wote tunataka muwasafirishe waende nyumbani, si ndio? Pale MCAs ambayo wamesimama na wananchi wa Nairobi ni MCA wa Mwiki, Mheshimiwa Kago, yeah? MCA wa Utawala, Mheshimiwa Karani, MCA wa Nyoike wa Kariobangi North na MCA nominated Wanjiru, ambaye hao wanne ndio wanasimama na wananchi wa Nairobi. Wengine wote, kwanza yule anaitwa Bishop na ile mwingine anaitwa Ronaldo, ni wasaliti, si wasaliti? Wakwende wasikwende? Hao ndio wanapanga na Sakaja na Kasongo kubomoa mali ya watu ya Nairobi. Kwa hivyo nataka kuambia nyinyi ni mtume kazi. Hata mkisaidia Millicent Omanga, kibarua kubwa ni ya kupeleka Kasongo nyumbani. Mkipeleka Kasongo nyumbani, Sakaja afuate. Hii ma MCA wote wasaliti ya watu ya Nairobi waende nyumbani. Katika bunge la kitaifa, wale waheshimiwa wanasimama na wananchi wa Nairobi ni Mheshimiwa Mwago wa Starehe, Mheshimiwa Gakuya wa Embakasi North, eh? Mheshimiwa Major Dong wa Embakasi Central, Mheshimiwa Kamande Mwafrika wa Roysambu, si ndio? Pia lazima tuseme Senator Sifuna anasimama na watu ya Nairobi, na huyu kijana Babu anasimama na watu ya Nairobi. Wabunge wengine wote ni wasaliti. Kwa hivyo tunataka tuwafagie wote, si ndio? Si tulisema tuko na operation inaitwa Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti, wabunge wa Kasongo, MCA wa Kasongo, Mama Passaris, Sakaja, Soprano na Kasongo na Kasongo, tufagie wote. Iko namna hiyo. Mimi niseme ya kwamba nataka nitangaze leo, wale ambayo wajui, DCP will be the strongest party in the Republic of Kenya in the next general election. Na hii chama yetu itakuwa chama ya kipekee katika Eastern Central Africa. And I want to assure you today, DCP will form the next government or be part of the next government in 2027. Pia nitangaze mchana.
Of course, that is the DP hitting back at President.